Katibu wa KNUT tawi la Kimilili na Tongareni amekashifu wabunge wa Kenya Kwanza wanaoendeleza mpango wa kuwachangia kina mama fedha za kuwapiga jeki, akidai fedha hizo haziwafikii akina mama husika na kutaka ikomeshwe, huku pia akisema viongozi wanatumia fursa hiyo kutoa matamshi ya chuki. Akizungumza katika wadi ya Misikhu kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, katibu huyo Crispina Sifuna anahoji kuwa wengi wa kina mama mboga wanaokusudia hawapokei fedha hizo, hivyo lengo lake likikosa umuhimu.
Serikali yetu ya Kenya mumeanza kurudisha Kenya nyuma. The legacy of Mwai Kibaki of free primary education and secondary education has gone to dogs. Kama Waziri Mbadi anaweza kusema ya kwamba wazazi waweze kujipanga kulipia watoto wao, na hali unajua uchumi wa Kenya, wewe serikali umeharibu. Saa hizi watu wote ambao wako hapa hawana pesa mfukoni. Hali tunaona mnabeba pesa kwa magunia, mkisema ya kwamba mnaenda women empowerment, mkitoka huko mnabeba hiyo pesa tena mnaenda nayo. Hamwachii wale wa mama na bodaboda pesa, mnaenda nayo na hali mnasema mliwaletea.
Aidha, Sifuna amekashifu hatua ya serikali hasa wizara ya elimu kwa kuyumbisha masuala ya elimu na kutaka iwajibike.
I want to tell you one thing as I go to sit. If we want to destroy a society, you don't need a bomb. You only need to destroy the education system of that country. The way this government is doing, it is destroying the future of our children by denying them education. And people of this country, we are not going to sit down. Hata mkitaka kuua, hamutamaliza sisi wote. Mtaua mimi Sifuna leo, lakini mwingine Sifuna ataondoka na atazungumza haya maneno, na hii serikali ikiendelea hivi 2027 PO Box.
Naye mwakilishi wa wodi ya Misikhu Bibilia Masungo amewarai wazazi kuwalinda wanao vyema msimu huu wa likizo ndefu, huku akihoji kuwa ametenga fedha za kuweka mradi wa maji katika maeneo mbalimbali kuwafurahisha wenyeji wa Misikhu miongoni mwa miradi mingine.
Be cool. Please take care of the children. They have closed schools. Mlinde watoto, mchunge watoto. Walimu wametulindia muhula wote. Sasa saa hii ni sisi wazazi tulee watoto vizuri as we prepare them for third term. Tumekuwa jana Misikhu RC Primary School nikipeana viti kwa all the ECD centers zenye ziko hapa. Viti zimepeanwa kwa shule zote 15, viti 2,000 kwa watoto wa chekechea. Tukifungua shule will be prepared kuwapatia meza. La mwisho, Lugulu Day Primary School, Secondary School tulichimba hapo maji. Na hiyo maji hatukuweka sa khwa upgrade kamechi ako ta. Khakhwicha khurakho solar panels to upgrade, to spread hiyo maji. We have 10 million shillings kwa Ministry of Water yenye tunaweka hapo, tuweke tank kubwa tuweze kusambaza hii maji humuhumu. So at the end of the day tukiweka hiyo tank kubwa, maji itafikia kila mtu.
Nikiripotia runinga ya Golden Digital TV, ni the only right brother.